Kuna fursa nyingi nyingi sana ambazo tulikuwa tunazikosa na mlikuwa hamjui. Mnapotaka kufanya matukio, ishirikisheni Wizara ya Habari tokea mwanzo, hata kama tokea mwanzo vile mko kwenye tamasha la elimu bila malipo na nini, tutakupeni msaada mkubwa kwenye matukio yenu. Kwa hiyo jitahidini sana kuwa pamoja na sisi. Kwa hiyo nakuombeni sana tuendelee kushikana, lakini palitolewa wasia, kila alikuwa anasimama hapa walikuwa wanazungumzia neno umoja, upendo na ushirikiano. Hizo ndio nguzo muhimu sana. Yaani msiruhusu uadui ukapita miongoni mwenu. Mwalimu mkuu, utakuwa una kazi na jukumu moja kubwa sana. Lakini pia mwalimu mkuu, ili umoja huu uendelee, uzidi kuimarika zaidi na zaidi, usifanye bias kwa walimu wako. Waeke walimu wote kitu kimoja. Zikija fursa mara hii limekwenda kundi hili, mara nyingine wape wengine. Isiwe wengine ruhusa wananyimwa, lakini wengine ruhusa wanapewa bila pingamizi. Isiwe wengine hata wasipokuja skuli hawapewi mabarua ya onyo, lakini wengine barua za onyo zishaandikwa kabisa, bado jina la mtu tu. Kwa hiyo jitahidi sana, tenda haki kwa wale wote ambao unatakiwa kuongoza. Usiache kuonya, lakini kwa mujibu wa sheria za utumishi wa umma. Wanaofurahikiwa ni hawa hapa mbele, mmepasisha vizuri, hongereni sana sana sana. Nimekuja kwa niaba ya wizara yetu hii ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, na mimi niseme tu kwamba zawadi ambayo mmeamua kuwaandalia wanafunzi hawa, na mimi binafsi yangu nikishirikiana na watendaji wangu, tutawasaidia wanafunzi hawa milioni 1 kwa ajili ya kuwatafutia uniform.
Tunaomba tutumie nafasi hii kukushukuru wewe mgeni rasmi kwa kukubali mwaliko wetu na kuamua kuwa pamoja nasi katika shughuli yetu hii ya kuwapongeza wanafunzi waliofaulu michipuo darasa la sita mwaka 2020-21 pamoja na kuaga walimu wenzetu, walezi wetu waliomaliza muda wao wa utumishi. Tunaamini una majukumu mengi ya kitaifa. Licha ya majukumu yako mazito, lakini umetenga muda kujumuika nasi leo hii. Skuli yetu ya Mwanakwerekwe D ni moja kati ya skuli kongwe zilizopo Mwanakwerekwe. Skuli ilianzishwa mwaka 1988. Ilianza na wanafunzi 598. Kati ya hao wanaume walikuwa 390 na wanawake 208. Kwa sasa skuli yetu ina jumla ya wanafunzi 1163. Kati ya hao wanaume ni 592 na wanawake ni 771. Mheshimiwa mgeni rasmi, kiwango cha ufaulu michipuo darasa la sita mwaka 2020-21 ni wanafunzi ambao wote wameendelea na masomo yao ya sekondari katika shule mbalimbali. Kati ya hao waliofanya vizuri zaidi na kufaulu michipuo ni wanafunzi 33. Kati yao watatu wamefaulu michipuo skuli ya kipawa maalum na wanafunzi 30 wamefaulu katika skuli nyingine za michipuo.
Kwanza kuwapongeza wanafunzi ambao wamefaulu michipuo mwaka 20 na 21, lakini wana furaha, si furaha hiyo, wanacheka tu, wana furaha kuaga walimu wao, akiwemo mwalimu mkuu ambaye amestaafu Bi Asha Mtaji Hassan, mwalimu Bitalha na mwalimu Bizawadi. Kwa kweli mwalimu ana furaha, lakini ndani yake wana majonzi hao, hawasemi tu. Tunashukuru walimu wote pamoja na kamati ya skuli ya Mwanakwerekwe D kwa kuweza kuandaa jambo hili na kuweza kufanya kwamba tumuage mama yetu, ingawa ndani yake wana masikitiko kidogo, lakini ndiyo mambo. Mimi nawasihi kwamba wastahamili na waendelee na kazi vizuri, kwa sababu kuna msemo ambao niliwaambia kwamba mimi naweza kuondoka kwa mambo matatu yakitokea, na naomba niyakariri. Moja, niliwaambia ama nitafariki, hilo ni jambo la lazima, ama nitastaafu, huo ni wajibu ukifika, ama nitaachishwa kazi, pengine nimefanya makosa. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka nimestaafu sikupata kashfa hiyo. Kwa hivyo hilo ni jambo la kushukuru pamoja na wenzangu wote. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin. Na waombea wote waliobakia ambao wanaendelea na kazi, wafanye kazi kwa vizuri ili muda ufike wastaafu bila ya kutokea kashfa ya aina yoyote. Kwa leo, kwa niaba ya walimu wenzangu hawa wastaafu ambao niliwalea, tukaleana, tukashirikiana, sitokuwa na mengi ya kusema, ila nasaha zangu ni kwamba naomba walimu wazidishe mashirikiano, umoja, upendo. Hilo ndilo jambo ambalo litakaloleta ufanisi katika utekelezaji wa kazi zetu.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.